This week nilikuwa nayo basi. Na ili nionyeshe iko na power, akaniambia mwalimu, tumemaliza. Nikamuuliza, uliposafiri usiku mwalimu umemwona wapi? Kamwambia amefungwa huko, hawezi kuja. Kwa hivyo mwalimu, mlisika nini? Sanduku tupu. Mwalimu ako kule. Nikawaambia mmepangania sema mama, tunachukua mama. The following day ule mama alikuwa anaomba na Biblia, shindwe na kukamata, alianguka. Nikamuitiwa hapa, ndiye alivunja hii kiti. Kuna kiti kwa pale pao zimevunjika. Ndiye alivunja. Na viti zinavunjika hapo ovyo ovyo sahihi. Na tuna pesa hapa. Muombaji. Wakaniambia huyu ndio mtoto amepona, ako sawa. I have the video. Lakini tulipofika hapa, mama chini kuu hakuwa anaanguka. Wakaniambia huyu ndio tutachukua. Ameanza kutupinga, anazuia. Nimewaambia kuna mtu alijaribu kutuombea akashikwa akanyongwa. Kama unafikiria ibada Prophet Joshua ni mtu tu unaweza ka, it's not like that. Tuko kwa anga za juu. Sasa mama sasa hivi anatoa mapepo na yake iwezi toka rahisi. Kitu cha kwanza, yeye ni mtu mzima, kafara yake ni kubwa, sadaka yake kubwa, na labda hana, hata kama ako nao anaweza zuiwa kuileta hapa. Nikaambia Mungu tumefaulu kushika ile roho inasumbua. Ni vile singetaka kuingia kwa details mtoto ajulikane, sababu hiyo story sasa imekuwa kwa mitandao, wangeona kama ni yeye naye si yeye. Somebody say amen. Angalia ile kazi tunafanya vile iko ngumu, na watuma kama kondoo katikati ya mbwa mwitu. Hao watu wanikute kama sijaomba, hao watu wanikute kama sijaomba. Taribu hapa hata hamtakuja, mtashtukia tu kitu kimetokea hapa kimelipuka. Hii kanisa iko so ni wakuu wa anga. Ndio maana nimesema Bwana akuinue kama intercessor, kama mtendakazi, unisaidie kule kwa anga za juu kwa jina la Yesu. Pe Yesu makofi mazuri. Umepata ile maandiko? Ni Matendo ya Mitume wapi? Si usome, inasemaje? Soma tu kwa sauti. Inasemaje? Ehe.
Basi hao walipokuwa wakisalia.
Simama hapa karibu na huyu kijana usomee hapo tu, ile kamera isikie pale. Hapo usimame tu hapo. Mpatie hiyo mic asome. Sikia ile maandiko vile inasema, kijana wa keyboard. Sikia vile inasema tu, unajishikashika kichwa na vile unaendelea siku hizi. Hebu soma tu kwa sauti tusikie. Ni Matendo ya Mitume, kila mtu fungua hapo tu. Matendo ya Mitume,
Acts of Apostle chapter 13 verse 2.
Acts of Apostle chapter